Afya Komolo kwa majengo mawili huku hatua ya umaliziaji na umegharimu jumla ya shilingi milioni 310,873,032.14. Ujenzi huu unatokana na fedha za mapato ya ndani ambapo mpaka sasa tumepokea jumla ya shilingi milioni 332,752,77.14 na fedha baki ni jumla ya shilingi milioni 21,875,054.47. Sita, ujenzi wa darasa moja la chekechea kitongoji cha Olembole umekamilika pamoja na darasa moja na ofisi ya mwalimu chekechea Remtwa umekamilika. Saba, mradi wa maji kijiji cha Nadonjuki upo hatua ya mwisho za kukamilika. Afya. Kwa kipindi cha mwaka 2023 tunashukuru serikali kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi wa afya wa zahanati ya Nadonjuki ambapo jengo limefikia hatua ya lenta na hela imeishia hapo. Hivyo tunaomba msaada kwa halmashauri kuu, kwa halmashauri kumalizia jengo hilo. Tisa, kwa kipindi cha mwaka 2023 zahanati ya Nadonjuki imepokea jumla ya shilingi milioni 40 na 500 na laki tano kwa ajili ya maboresho ya zahanati, fedha kutoka hazina. 10. Kipindi cha mwaka 2023 zahanati ya kijiji cha Sukuro imepata fedha jumla ya shilingi milioni 51,500,000 kwa ajili ya ukarabati na kazi itaanza hivi karibuni. 11. Kwa kipindi cha mwaka 23 wananchi wameendelea kuhamasishwa kupata vitambulisho vya bima ya ICHF, kwa maana bima hii ni rahisi na inahudumia watu wengi kwa gharama kidogo. 12. Shule ya msingi Komolo imepata fedha jumla ya shilingi milioni 65 kutoka hazina kwa ajili ya nyumba ya mwalimu na darasa moja na ujenzi utaanza hivi karibuni. 13. Kijiji cha Kitiangare kimepata mradi wa josho ambalo kwa sasa uko hatua za mwisho za ukamilishwaji. Kijiji kilichangia jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 2,240,000 na fedha zingine jumla ya shilingi milioni 23 mzabuni amelipwa na serikali. 14. Mradi wa maji Lemshuku utaanza hivi karibuni. Hii ni baada ya kupokea rola za mabomba kwa ajili ya mradi huo. Mwanafunzi mmoja tu wa kidato cha kwanza ambaye alipata mimba na mtu aliyempa mimba tayari alishakamatwa na taratibu za kimahakama zinaendelea. Utoro, swala la utoro kwa sasa tunasubiri kutoa orodha ya watoto ambao hawajaripoti ili tuanze msako kwa wazazi ambao hawajaripotisha watoto shuleni. Azimio, vikao vya wazazi pamoja na bodi ya shule vikae mara kwa mara ili kuwapa wazazi uelewa na kuchangia chakula shuleni. Utunzaji wa mazingira safu imewezeshwa zaidi ya shilingi milioni 16,774,000 zilizotolewa na serikali kwa walengwa.
Mheshimiwa, bado dakika 2.
Uwezeshaji wa vikundi wa vijana, kina mama na wenye ulemavu. Kwa kipindi cha mwaka 2023 hatujapata fedha za vikundi hivi. Tatuzi ya migogoro inaonekana hapo, lishe inaonekana hapo, kuitisha vikao najionyesha, ulinzi na usalama unaonekana, usambazaji wa umeme unaonekana. Changamoto: ukosefu wa maji katika kijiji cha Nadonjuki, upungufu wa wataalamu wa afya katika zahanati zetu, kukosekana kwa mawasiliano ya simu ndani ya kata kwa ujumla, ukosefu wa zahanati kijiji cha Kitiangare, ukosefu wa nyumba za walimu, upungufu wa maafisa ugani ndani ya kata.
Mwenyekiti wa halmashauri ya kujadili.